La zahanati chakavu, pia wafanyakazi wanaishi kwenye mazingira magumu, inapelekea kupanga nje ya zahanati. Sisi wanawake tuendapo wajawazito au kwenye huduma muhimu, juu hasa wakati wa watoto, tunafika pale madaktari hawapo, wako nje ya kijiji, na inapelekea wewe ukae nje peke yako, ukamtafuta daktari kwa simu yako, urudi umpate, na yeye anakuja kwa mazingira hatarishi, anakoswa na fisi. Nyumba wanazoishi madaktari sio mzuri, kwa hiyo imepelekea wao kupanga nje ya kituo kile. Lakini hili diwani wetu mnaomng'ang'ania nyinyi uongozi wa wilaya kuonekana yeye ndo anafaa, sisi tunatamka hatufai, kwa sababu sisi ndo tunaoteseka, tunaona haya. Sisi tusingetamka hivyo akiwa ni kiongozi bora, lakini nyinyi mnatakiwa muangalie na mtujali sisi ikiwa ndo waajiri wenu. Je, tunaloongea lipo? Kutupitia kwa wakati, kuangalia changamoto zetu zina uhakika au tunachongea? Hatuwezi kumchongea. Ni miaka 35 sasa, hii nataka itimie 40 ndani ya kata wetu, ili halijawahi kutokea hata mwaka mmoja. Mjiulize ni kwa nini tuwe hivi? Mtu mliomweka hatumtaki na hatutomtaka milele. Kwa kufa kwa kupona, tutendewe haki sisi Watanzania pia tunanyanyasika kama sio Watanzania, na kama hatustahili basi mtutoe ndani ya kata hii mkatuweke kokota kunakoona sisi utatustahili, lakini sio kuwa na mtu huyu, hatutaki. Ndio changamoto ya kwanza.
Asante sana. Umezungumza changamoto ya kwanza ni upande wa zahanati kwenye afya. Majengo ambao wanakaa wafanyakazi si rafiki sana, na labda nikuhakikishie ndugu mtazamaji wa Michenga TV, ipo siku utakuja kuona majengo utasema hapa panastahili kuishi watu ama watumishi. Ni kweli au ni uongo? Tutakufikishia kama Michenga TV gumzo, chanzo cha gumzo mtaani kwako, tutafika. Je, labda nikuulize dada Penina, unatuahidi nini kama wananchi, wewe mwananchi wa kwanza, endapo itatokea serikali ama diwani ambaye atapita kwa msimu huu akasema wananchi, basi tunaomba tujitolee kwa namna moja ama nyingine, tukafanye ukarabati wa ujenzi wa yale majengo ya wafanyakazi. Je, kama wananchi tutakuwa tayari?
Tukipita na diwani tunaomhitaji sisi, tukawa tuna imani kwamba yeye ndio kiongozi wetu bora atakayetutendea haya haki, tuko tayari kwa lolote litakalotendeka kama mwanzo. Lakini kupitia huyu mtu nadhani mioyo imevunjika, hatuna imani tena, kwa sababu yeye ni kitangulizi kuja na kutuvunja mioyo wakati wa kazi zetu. Mfano siku ya kujenga ya kuchimba msingi sekondari alikuja kutuinua wakati watu tuna movie ya kufanya kazi, akiwa anadai muda umekwisha, wakati sisi tuna moyo wa kufanya kazi. Hatumuhitaji kiufupi, tutakuwa tayari kufanya kazi yoyote endapo tunatendewa, tunaletewa misaada, sisi tutaipokea kwa mikono miwili na kutia moyo na kuwasaidia wale wanaotusaidia pia na kusema asante. Lakini hata tukiletewa misaada ikifikia mikononi mwake yeye, sio moja, anatudhulumu na kupeleka nyumbani kwake alipoona yeye ndiyo pake, akiwa anasahau wapiga kura wake. Hii ndio changamoto iliyosababishia sisi tumuone yeye sio binadamu, hana imani ya kidini wala ya kiutumishi.
Asante sana na nikutakia jioni njema.
Asante sana.
Bwana, kama ulivyosikiliza ama ulivyoona changamoto mbalimbali ambazo zipo katika kijiji cha Michenga. Hawa ni wananchi wa Michenga A na B waliozungumza katika mahojiano haya. Wameongea mengi mengi zaidi, na kama tulivyosema sisi Michenga TV hatujawahi kushindwa. Pale tunapata changamoto, basi tunafika sehemu na tutaweza kufikishia habari hiyo, ili jambo ni la kweli ama la. Tutafika na Chikalala, tutafika Ndandawale shule ya msingi, tutafika zahanati. Nisiwe na mengi sana, ni mimi hapa Onesmo Mwambe wa Michenga TV.